Tunazingia katika awamu ya pili ya kuzungumza naye katika mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao utapigwa pale katika dimba la Jamhuri. Eleze ni namna gani pia anautazama mchezo huo, kipi ambacho Simba ataenda kukifanya, anakiona kwa wekundu wa Msimbazi. Naam, Mwamnyanyi, tumezungumzia Yanga na sasa tunaingia kwenye Simba. Simba michezo mitatu, pointi 9, magoli 9. Pengine ni mapema kuwasha taa nyekundu kwamba ni hatari kwenye ligi.
Hii nchi na timu ngapi kubwa? Ehe, ipi na ipi na ipi?
Azam, Simba na Yanga.
Ukubwa wa timu unatambuliwa na nini?
Uwekezaji hivyo.
Uwekezaji si hata watu wanaweza kuwekeza kwenye gereji na ukawa pia uliwekezaji. Anyway, kuna timu kubwa na timu tajiri. Yaani hizo ulizotaja tatu ni timu tajiri na timu kubwa. Azam FC bado hawajafikia kuwa timu kubwa. Sababu timu kubwa unaangalia kwenye muda, mafanikio pia na huo uwekezaji. Lakini ukiangalia Azam FC mpaka sasa hizi wamefanya vizuri zaidi kwenye uwekezaji. Lakini mafanikio bado hawajafanikiwa kusema kweli. Zaidi ya kuwa kuchukua ubingwa msimu mwaka 2012 13, zaidi ya hapo hawajachukua ubingwa tena, sio? Yaani ukisema kwenye mafanikio ndani ya ligi, kwa maana ya ligi kuu, Azam FC ana tofauti na Coastal Union ambaye alichukua ubingwa mwaka 88. Sasa ukipiga hiyo picture kwenye mafanikio bado inawasumbua. Kwenye shirikisho ambapo walikuwa wanashiriki, Azam FC wamekuwa wanashindwa kuvuka, hawajafika hata robo finali, hata makundi hawajawahi kufika. So ukisema Azam FC pengine hata na Namungo kwenye mashindano ya kimataifa, Namungo ni wakubwa kuliko Azam FC. Yaani hata hivi ninavyoongea sasa hivi Namungo ana alama 0.5 kwenye makapu ya CAF, wakati Azam FC hana alama hata alama moja. Kwa hiyo kama unawazungumza Azam FC unawazungumzia kwenye eneo la utajiri, la wala sio mafanikio. Ukizungumza kwenye eneo la muda bado hawajafikia ukubwa wa Simba na Yanga. Kwa hiyo ukiangalia kwenye mafanikio, Simba na Yanga ndio wamefanikiwa zaidi kwenye mpira, lakini bado hawajathibitisha utajiri wao kwenye uwekezaji. Zaidi wamekuwa wanajaribu kufanya maboresho kwenye vikosi vyao, lakini kwa maana uwekezaji kwenye mawanda yake mapana, kuwa na miundombinu na vitu vingine hawajamfikia Azam FC. Simba wana kiwanja cha mazoezi, wana viwanja vya mazoezi vile pale Bunju pale Moa Arena, uwanja wa nyasi bandia na nyasi asili, lakini hawana uwanja wa kuchezea mechi. Maana yake bado kwenye mafanikio Simba hawajafika popote kwenye eneo la miundombinu hiyo, hawajafikia Azam. Yanga ndio wako na ramani, hawana hata uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo wewe unaweza kaelewa sasa kama Yanga anakodi uwanja wa Azam FC ndio kucheza mechi zake za ligi, na Simba anakodi KMC Complex, maana yake kwenye uwekezaji hata KMC ni wakubwa kuliko Simba na Yanga. Na hiyo sasa ndio hapo ukiwaambia hivyo watu ukweli wanaweza wakajikuta wanajisikia, lakini wakinyamaza hivi ndani wana ukweli una nini, nafsi zao zinawaambia huo ni ukweli. So Simba na Yanga ni wakubwa kwenye mafanikio ya mpira, lakini ni bado wana struggle kwenye uwekezaji. Sasa ukishasema hii timu ni kubwa kwenye mafanikio na inaanza ligi kwenye mfumo kwa kuashia taa namna hiyo kwamba kila anayekuja anaokota nyavuni, tena kati ya timu ambazo ni title contenders ambaye ni Azam FC naye kaokota mbili, hiyo inaanza kuambia kwamba hapa kuna viashiria vyote kwamba msimu unaweza kuwa ni msimu mzuri. Lakini uzuri wa huu msimu inawezekana usiwe kuchukua ubingwa au akachukua ubingwa, itategemeana na wanaoshindana nao wakoje. Kwa sababu hata sasa Azam pamoja na kuwa hajafanya vizuri kama ambavyo wengine walitarajia au kama ambavyo wengine wamekuwa wanasema kwamba Azam anaweza kusajili vizuri lakini kufanya vizuri afanye vizuri, au kwa jinsi ambavyo alimaliza ligi msimu uliopita kwa nafasi ya pili akimshusha Simba, bado kwenye mahesabu ya kawaida huwezi kumuondoa kwenye hesabu za kuwa bingwa. Yanga huwezi kumuondoa kwenye hesabu za kuwa bingwa. So kama Simba ataendelea na consistency ya namna hii kwa michezo mingi pamoja na hawa ambao anafukuzana nao na tayari mmoja kaisha mnyang'anya alama tatu, tafsiri yake hiyo taa nyekundu kweli inakuwa kashaiwasha.
Lakini kama akienda hivi afu mbele ya safari akapoteana pia, hiyo taa nyekundu itazima na itabakia taa ya kusubiria ile rangi ya chenza ya barabarani, kwa rangi ya chenza basi ikiwaka ile ya njano sio chenza, anaweza kujikuta wale walio nyuma yake wakapita. Sababu ligi ni marathon. Huwezi kusema kwa sababu Simba kashinda tayari michezo mitatu, ana alama 9 na magoli 9 na clean sheet 3, basi Simba ndo kashakuwa bingwa. Hapana, hesabu za mpira haziendi hivyo. Kuna watu wanaanza vizuri, wakifika mwishoni wanapoteana. Mfano mzuri ni Arsenal. Anaanzaga vizuri, anakwenda, akifika pale juu anaanza kutiririka kurudi chini. Dakika za mwishoni watu wanafanyaje?
Mbona Arsenal?
Si mfano mzuri wa hivi karibuni msimu tu mwaka jana. Nimekugusa kwa chochote?
Hapana.
Niwie radhi.
Na jirani yangu. Sasa Mwamnyanyi, mchezo huu Simba anaenda kucheza na Dodoma. Pengine unaona kuna ugumu kiasi gani ama urahisi kiasi gani kwa kile ambacho amekionyesha Simba kwenye michezo ya nyuma?
Sijajua uwanja, nafikiri Jamhuri Dodoma. Nafikiri mwanzoni ulisema Jamhuri Morogoro. Kama ni Jamhuri Dodoma, Dodoma ilikuwa inafanywa marekebisho, uwanja wake ulikuwa unafanywa marekebisho. Sijajua pitch itakuwa imekaa kwa ubora kiasi gani. Kama wataruhusu pitch itakuwa inaruhusu mpira upigwe, nafikiri Dodoma Jiji bado watakuwa kwenye taabu kubwa kwa sababu ya uimara wa Simba ambao wamekuwa nao. Simba wamekuwa imara sana kuanzia eneo la kiungo wa chini kwenda kwenye eneo la ulinzi, lakini pia wamekuwa hatari sana kwenye eneo la ushambuliaji. Na ndio maana unaona magoli unayoyasikia ni matatu, manne, mawili, na haya ni mawili ambaye kafungwa Azam ambaye ana kikosi chenye wachezaji bora. Fountain Gate alikula pale za kwake, Tabora akala. Tena Fountain Gate na Tabora walicheza kwa mpango wa kuzuia kukaa nyuma muda mwingi na bado wakafungwa magoli matatu, wakafungwa magoli manne. Kwa hiyo Dodoma Jiji nao pia wanapaswa kuwa na nidhamu kubwa sana. Dodoma Jiji wana balance ya kikosi kizuri sana, lakini si wachezaji ambao ni wakubwa kwa maana ya class. Ni wachezaji wengi ambao wamekomaa. Baadhi ya wachezaji wana class kubwa. Wamezungumza wachezaji kama kina Ibrahim Ajibu, yuko pale Renan Tusajo kwenye eneo la ushambuliaji. Wamefanya usajili kusema kweli ambao unasema wana timu nzuri ambayo inaweza kushindana. Lakini unaposema timu nzuri, unapoweka kwenye mzani, unaiweka kwenye mzani na Simba, hizi timu zote ambazo ni mid table, hata kama wana timu nzuri, lakini unapokutana na hizi timu nyingine, hapo ndo unagundua kwamba wachezaji uliofikiria wazuri ni wazuri au sio wazuri. Leo tunamzungumza mshambuliaji wa Fountain Gate, Mwalimu, yuko pale kwenye magoli, ana magoli 4, sio? Alicheza dhidi ya Simba, akawasumbua Simba lakini hakufunga goli. Na unamzungumza Suleiman Mwalimu. Anacheza na hizi timu ambazo ni mid table, anawasumbua na anawafunga. Sasa unaweza ukaelewa klasi ya wachezaji wa Simba ilivyomzuia klasi yake isionekane siku hiyo. So unaweza ukasema una Renan Lusajo, lakini Renan Lusajo amekutana na Simba mara nyingi. Katika hizo mara nyingi alizokutana nazo, timu yake alizokuwa anaichezea ama ni Namungo au wapi pote alipopita, zimewahi kuwafunga Simba kwa kiwango hicho. Tafsiri yake bado utaweka mzani wa kwanza unampa Simba, nafasi ya pili unampa Dodoma Jiji. Kama uwanja utakuwa uruhusu, tutaona strategy mpya la pengine ya Mwalimu Abdurrahman, David Abdurrahman, Fadurrahman, kuona namna gani ambavyo anaweza kubadilisha mpango wake hasa kwa kutumia mipira ya juu kuweza kucheza na timu ambazo zinataka kucheza mpira wa namna hiyo. Nikiangalia Simba mpira wa juu sioni kama watu kama kina Jean Charles wao wanaweza wakaenjoy, hapana. Naona mtu kama Christian Ateba anaweza akaenjoy. Sioni kama Awesu Awesu anaweza akaenjoy, hapana. Ila namuona mchezaji kama Steven Desse Mukwala anaweza akaenjoy, Kibu Dennis anaweza kuenjoy, Fabrice Ngoma anaweza kuenjoy, Deborah Mavambo anacheza mipira aina yote. Huku nyuma ni Shemu Karabu, ndio anaweza akaenjoy, sio Hamza. Shemaloni yeye anacheza mpira aina yote. Kelvin Kijili anaweza kuenjoy. Kwa hiyo wakicheza mpira wa juu pia Simba na watu wengi ambao wanaweza wakafanya wakanufaika. Lakini kama mpira utakaa chini, bado Dodoma Jiji tabu inaweza ikawa iko pale pale. Na Dodoma Jiji wanapaswa kuwa na nidhamu sana sana na Simba, kwa sababu Simba sasa hivi wana utafsiri mchezo kadiri ya wewe unavyokuja. Wakigundua wewe, wakikuachia mpira unaweza ukaja ukawachia magepu nyuma, wanakupa huo mpira unaotaka. Alafu wakati huo unawapa, ukijisogea juu unaenda kuhesabu tu kule kwenye wavu. Ndivyo ambavyo walifanyiwa Azam FC. Azam wakaaminishwa kwamba wao ni wakubwa, wakapewa nini? Wakapewa mpira. Unapewa mpira, unakuwa na possession, unamiliki mpira, lakini game control inakuwa upande wa Simba. Ndicho anachokifanya Fadlu, na anahakikisha eneo la katikati wewe hulitawali. Na ndio maana unaona nyakati ambapo nafikiri Bwana Mavambo atacheza kwenye eneo la kushambulia, unamkuta yuko kwenye eneo la kuzuia. Kwa nini? Kwa sababu central zone Inakuwa ina watu ambao hawakuruhusu wewe kufanya unachotaka. Unabakia option hii moja, kupeleka mpira pembeni. Na anachokifanya Fadlu, anawafanya walinzi wake wa pembeni wasogee kidogo, waonekane kama vile wameingia ndani. Ukiagiza mipira mirefu wanatoka wanaenda kuintercept mipira, wanatoka wanaanza kushambulia. So wanazuia na watu wengi, wanashambulia na watu wengi. Timu ya namna hiyo kuifunga inakuwa ni ngumu, kwa sababu mpango wako unakuwa upo kwenye mikono yao. Na wanachukua mpango wako na wanautumia kuweza kukuadhibu unavyocheza. Walifanya hivyo Azam, wakawa wana switch mpira kwenda kwa Idinado, wana switch mpira kwenda kwa Jibril Sila, na wanajikuta kila wakiswitch Shomari Kapombe kaenda ka intercept, Mohamed Hussein kaenda ku intercept. Akisha intercept kina Deborah Mavambo anasogea, kina Kibu Dennis wanapiga mpira mirefu wanakimbia, Ateba anakimbia, mipira inafungwa. Wasipoenda pembeni inapigwa mipira ndani kama vile kuwaita Azam ndani. Azam walikuwa wakiitika ndani, mipira inasambazwa kwenye nusu nafasi kwa nyuma ya migongo ya walinzi, kwa sababu wanajua walinzi wa Azam walikuwa hawana speed. Ndio pasi ya Jean Charles Ahoua inapigwa kwenda kwa Christian Ateba, anaingia. Ukimwona Ateba wakati anaingia, unaona walinzi wote wa Azam wanageuka. Wanapogeuka manake hao wote walikuwa hawamuoni Ateba kama amesimama kwa ubapa kiasi ambacho mpaka wao wamfikie, manake kashaingia kaliona central zone vizuri. Sasa unaona anasogea, walinzi wako nyuma, goalkeeper anakuja kupunguza goli, walinzi bado hawajamfikia, ana cut in kwa maana ya kuingia kutengeneza nafasi ya kumuita goalkeeper vizuri na anapeleka mpira kambani. So Simba wako tu strategic kwenye kucheza. Usipokuwa na wewe unaweza kutafsiri, au usipokuwa na umakini wa kutafsiri mbinu yao, unaweza ukaamini kama vile umewamudu. Alafu kipindi unafikiri umewamudu ndio kipindi ambacho wanakuadhibu na unajikuta unapoteana kwenye mchezo.
Unaona kocha akistruggle kumkosa no, it's not Kagoma na Joshua Mutale, ambapo ameeleza kuwa ana injury, pengine ataukosa mchezo huu.
Simuoni kwa sababu wapo watu wengi wanaweza kuziba nafasi yake. Hiyo nafasi inaweza ikazibwa pia na Awesu, Ali Awesu, ambaye ameonyesha mchezo bora pia wakati alipoingia dhidi ya Azam FC. Mutale unachoweza kumisi ni acceleration. Akichukua mpira huwa anacheza direct, anakwenda kwenye box. Kazi ambayo pia Jean Charles huwa anafanyaje? Anaifanya. Na hata ukiamua kumtumia Dese kwenye hilo eneo, ukamtumia aka accelerate kuingia, anaweza kufanya. Lakini miguu ya Awesu inaweza ikawa pia ni miguu hatari kwa Dodoma Jiji kwenye pasi za mpenyezo, hasa kwenye haya maeneo anakimbia Christian Ateba pamoja na mawinga wengine.
Unaona kikosi cha Simba kikibadilika kwenye mchezo huu?
Kwa kukosekana Mutale anaweza kuingia Jean Charles, Amini anaweza kuingia Awesu Awesu. Sehemu nyingine yote sione akibadilika sana, labda eneo ambalo Edwin Balua alianzia bench anaweza akaanza kwenye mchezo huu.
Kushukuru sana.
Karibu.
UBA TV, excellence is our signature.